Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nawasalimu katika jina la Bwana. Naomba tupungiane, hatujapungiana vya kutosha. Asante sana. Nikiwa Changanyikeni niko nyumbani, tena nyumbani kwetu kabisa. Sababu ya kwanza ni kwamba Falanta na mama uache utumishi na ualimu wa vyuo vikuu ni rafiki zangu sana. Mzee tumetoka naye mbali sana. Si tumecheza mpira pamoja tukiwa tunavaa kaptula na hatujavaa hata viatu katika maisha yetu. Hilo sio dogo. Na tulipokuwa tukilelewa, nafikiri tulilelewa malezi yanayofanana. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa tulisoma enzi zile za someni kwa furaha, na kulikuwa na mambo kama Karume Kenge alikataa kwenda shule. Kulikuwa na mambo kama Wagagagigi Koko. Hayo ndio yalikuwa ya kwetu tukifundishwa na tulikuwa tunavumilia kweli. Halafu tulikuwa na mambo kama mbwa mwitu mnyama mbaya, lakini Francis kambariki. Na kulikuwa na umoja mkubwa kati ya imani, siasa na familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niko nyumbani. Niko nyumbani, tena nyumbani sana. Lakini katika pastoreti ya Changanyikeni tena, huko ndiko nina watu niliosoma nao primary. Hapo mtupigie makofi tukiwa tunasimama. Wale tuliosoma Ukiriguru wote tusimame. Alafu mtuelewe ni kina nani. Hebu simameni. Nyie mlisoma Ukiriguru, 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 Ukiriguru. Asante sana hao. Hao, hao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siko nyumbani jamani. Siko nyumbani. Haya, kwaya kina mama simameni. Kwaya kina mama simameni. Bwana Yesu asifiwe. Wameimba wimbo wa Petro alijaribu kupita juu ya maji. Si mmeusikia? Huo wimbo nilitunga mimi. Na ila wameubadilisha kidogo, na mimi nitawarudisha huko huko nilikoutengeneza, na nitakuja nifanye nao mazoezi, kwa sababu wakati nautengeneza tayari nilikuwa nimeshakuwa mtheolojia na nimeshakuwa nasoma sasa hapo uchungaji. Kwa hiyo na ni mwalimu tena. Kwa hiyo tutakwenda tu, lakini wameniomba pia niendelee kuwatungia nyimbo, kwa sababu mimi napiga vyombo vyote, natunga nyimbo, ninacheza michezo ya kuigiza, nina hayo yote ninayafanya, na mimi nimekubali. Bwana Yesu asifiwe. Na wimbo wa kwanza kwao utatoka katika Timotheo. Neno la Mungu ni hai na lina ukali kuliko upanga. Ndio nimejipangia hapo, alafu tutaelewana tu. Tutapanga hiyo haraka haraka. Na wakina mama ninawapa kadi ya kuja kwenye parokia yangu. Nawapa kadi ya urafiki na wakina mama wetu tulionao huko. Tutaweka utaratibu, Falanta na mama pamoja na mwenyekiti wao na makatibu wao ambao na viongozi wote. Mwenyekiti, nimefurahi umeniambia unanipenda. Wewe ulikuwa na upendo hivyo hivyo tangu ulivyolelewa, tangu kwa wazazi wako. Kwa hiyo umeendelea na upendo wako mpaka tumefika huku tulikofika. Bwana Yesu asifiwe. Na wazazi walivyokulea vizuri, mheshimiwa mwenyekiti, wala hawakujua kwamba utakuja kuwa Changanyikeni. Na sasa Mungu alibariki kote ulikopita, Mungu amekupitisha. Kwa hiyo haya ndiyo yalikuwa makusudi ya Mungu. Naomba mama tukae. Wanakwaya mpo? Wanakwaya mpo? Ninyi na nyinyi nawapa kadi ya kushirikiana na, of course kwaya nitaileta tu hata msipotaka. Na kwaya itakuja hapa. Tutaongea tu na Falanta sisi wawili tu hivi, hao watu wengine baraza watatusamehe kwanza. Wakija mara moja tu pap, alafu baadaye ndio tutapanga panga mambo mengine. Lakini wakishakuja tu mara moja pap, ninyi mjipange sasa kwenda kwao pia. Kwa hiyo hayo tunayaweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mpo? Bwana Yesu asifiwe watoto. Asante sana. Sasa hawa nao nawapa ticket ya umoja wao na watoto wa kule kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Na vijana mpo? Haya, nyinyi na nyinyi nawaruhusu kushirikiana na vijana wetu. Nyinyi mtawasiliana nyinyi kwa nyinyi na tutajua kitakavyokwenda. Wakina baba nawaacha kwanza, lakini nitawapa vichache sana vya wababa. Bwana Yesu asifiwe. Niwaletee salamu kutoka kwa Mama Masalakulangwa ambaye nyinyi mnamfahamu sana, aliwahi kuhudumu hapa na huenda akaja tena kwa neema ya Mungu, na watoto wetu David na Minza wanawasalimia sana. Lakini pia nawaletea salamu kutoka kwenye parokia yangu, huko kwenye ushirika wangu, kwenye pastoreti yetu, na sisi wanajua tuko hapa na wameturuhusu tuwe huku na wanasubiri kusikia mrejesho. Sasa baada ya kusema hayo, naomba niingie kwenye neno moja kwa moja. Somo letu naomba tuliseme wote kanisa kwa pamoja ili liunganishe kile tulichoanza na likamilishe tunavyomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba umwambie jirani yako kwa sauti kabisa kwamba, sema maneno haya: kumpenda Mungu ni ufunguo na msingi kwa ndoa na malezi bora ya watoto. Hilo ndio somo letu. Narudia tena na tuseme, mnifuate. Kumpenda Mungu ni ufunguo na msingi kwa malezi bora ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa neno la Mungu kutoka katika Kumbukumbu sura ya 6 aya ya kwanza inaenda hadi ya 10, lakini unaweza ukaendelea mwenyewe kusoma huko mpaka ukafika kokote. Kumbukumbu sura ya 6 aya ya kwanza. Hizi amri mbili ni amri za Mungu. Watu waoane katika ndoa takatifu na wampende Mungu ili wafanikiwe katika maisha yao ya ibada na ya kazi, na kama ni elimu, kama vyovyote vile, hata kama ni biashara. Lakini pia ili wafanikiwe katika nafasi yao kama walezi na viongozi wa watoto. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kumpenda Mungu sio maneno yetu. Ukisoma katika aya ya kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya kwanza, naomba wote kanisa tuseme kwa sauti sana sasa, make msinipunje mimi. Sheria kwa sauti, amri, hukumu alizoziamuru Bwana. Hayo ndio mambo matatu manne yanayozunguka habari ya kumpenda Mungu. Mmesomewa katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 6 aya ya kwanza. Kuna sheria, kuna amri, kuna hukumu alizoziamuru Bwana. Ndoa ni moja ya hiyo sheria. Malezi ni moja ya hiyo sheria. Na hizo mbili ndo zenye utukufu mrefu kuliko zote, lakini tumezisahau au tumetingwa na dunia. Na naomba niimbe kidogo pambio au wimbo tuliouimba sisi na Faranta tukiwa wadogo. Mtanifuata mara moja tu, wala hatuimbi sana, sio siku ya uimbaji. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau. Mahangaiko, hangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau. Kwa hiyo watu wanakwenda kazini, watu wanakwenda kutafuta pesa, watu wanakwenda kwenye biashara, watu wanasoma tena mpaka kwenye umri mkubwa, watu wanasafiri nchi za mbali, watu wako kwenye kujenga, mpaka kwanza wamemsahau Mungu, halafu wamesahau na majukumu yao yote yale mawili ninayozungumzia leo, ndoa na malezi. Na wamekwenda kweli. Kwanza mwambie jirani yako, Mungu atusaidie sana. Mwambie vizuri, sijasikia. Kwa hiyo malezi na ndoa ni jambo lililo kwenye box moja, au ndoa na malezi ni jambo lililo katika box moja. Na ndani ya ndoa tutashangaa sana Kama mtu ataingiza na ubabe wa nyumbani kwao au wa huko alikotokea au wa hayo aliyoyasoma, na kwa maaskari wenzetu akileta na uaskari kwenye ndoa, umeharibu. Ndoa haina uaskari, ndoa haina siasa. Lakini ndani ya ndoa kuna kumpenda Mungu na kuna kutii neno la Mungu na kuna kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hapo kuna sheria, kuna amri, kuna hukumu alizoziamuru Mungu, Bwana Mungu wetu. Hilo la kwanza hilo. Sasa neno hukumu unaliona limekaa pale kama limeegesha, lakini lina kazi kwa wale walioshindwa kuendesha ndoa na kwa wale walioshindwa kuendesha malezi. Iko hukumu na itaonekana hapa hapa. Aya hiyo hiyo ya kwanza inasema mfundishwe. Hebu wote tuseme mfundishwe. Alafu wote tuseme mpate kuzitenda. Yaani hizo amri kuhusu ndoa na hizo amri kuhusu malezi. Nazungumzia hizo tu leo, sizungumzi kingine. Watu hata hawapendani kwenye ndoa zao. Utamsikia mmoja anasema huyu mimi simpendi, kwanza nilimpa lift tu huyu. Na tangu wameoana mpaka wanakaribia kustaafu hawajaambizana hata siku moja I love you, ambayo ndio amri ya Mungu kwenye upendo. Na Mungu anasema kumpenda Mungu hakuwezekani kama hujampenda jirani yako. Na jirani yako ndio huyo mkeo, ndio huyo mumeo, jirani yako ndio hao watoto wako. Mwambie jirani yako Mungu atusaidie sana. Mama mmoja alilia sana, hajawahi kuambiwa na mume wake anapendwa, na hajaambiwa basi hata anapendeza. Lakini kupendeza anapendeza kweli yule, mpaka akipendeza mpaka mbwa wenye vichaa wanapona kwanza akipita kwa sababu ya uzuri wake. Lakini bwana mkubwa hana habari. Kwa hiyo iko siku akateremka kwenda mjini, panda daladala, konda na dereva wao wakaona alivyopendeza na wakasema, anti umependeza kweli kweli. Na dereva wanaambizana tena, dereva anasema waondoe hao watu kwenye viti, huyo rafiki yako huyo na mwingine sijui, anti akae hawezi kupendeza hivyo. Alafu akasimama. Ilimgusa sana na huenda alilia. Na siku hizi kuna kawimbo nakasikia huko kwenye mtandao, hili limeniliza sana, hili limeniliza. Hilo lilimsumbua, lakini akafurahi, kaenda zake posta, kamaliza kazi jioni, kurudi sasa nyumbani. Hataki kupanda daladala nyingine yoyote mpaka apande kwenye ile daladala ambako ataambiwa amependeza, kwa sababu anaimisi. Naeleweka sieleweki? Naomba punge mkono kama mnanielewa. Na hiyo ndio inatuzalishia umoja na upendo na mshikamano wa familia, na watoto wataenda vizuri. Kwanza tuwapigie makofi watoto waliofanya vizuri sana leo kwenye misa hii, na hasa yule dogo yule ambaye anaimba na kwaya yule pale namuona, mpigieni makofi tena yule. Na nawaambieni hivi hivi mnavyomuona hivi ndivyo atakavyokuwa miaka 40 ijayo na mpaka miaka 50 ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Na inategemea hiyo investment, huo uwekezaji wazazi wake walioufanya kwa mtoto huyu. Hebu sema mwenyewe kwanza, wazazi wampende Mungu, watii neno lake, wafuate amri za Mungu, wafuate sheria za Mungu. Na pili, wawalee watoto wao katika njia iwapasayo. Hapo kuna mgogoro. Kuna mgogoro sana pale. Tuendelee. Wote tuseme mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Mchungaji Falanta, nchi hiyo wanayovukia kuimiliki ni Changanyikeni, na wameshaimiliki, na amri za Mungu zina, hakuna eneo lingine linalozungumzwa kwa nguvu kama hili. Na ndani ya hili ndimo na msisitizo wa elimu namo unatokea. Hiyo tumemaliza kusoma wote aya ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda aya ya pili. Aya ya pili inasema, wote tusome pamoja sasa. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sijui mnanisikia? Mnanisikia, si ndio? Habari hii sio tu ya mimi na mwanangu, hapana. Au habari hii sio ya mtu na mtoto wake mmoja, hapana. Ni habari ya familia nzima. Na familia zetu nyingi zimesambaratika. Watu wetu wengi hawasikilizani, watu wetu wengi hawaelewani. Yale mambo mabovu ndio tunayafuata, yale mambo mazuri tumepunguza kasi. Tukiambiwa twende kwenye semina hatuji, lakini kukitokea hayo mengine tunakimbia. Wanachama wetu kule ni mkali sana. Kukianzishwa kitu kingine chochote kile tunakimbilia, lakini kwa habari ya Mungu tunasahau. Lakini mwambie jirani yako, kumbe hatujachelewa, tunaweza kubadilika hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwapigie makofi ambao wamefaulu kubadilika na wanafanya malezi sawa sawa. Lakini hayo makofi ni kwao tu kama kweli wanafanya sawa sawa. Lakini kama bado, basi tunaondoa makofi yetu. Na nimesema ukimlea mtoto vizuri tutajua tu, kwa sababu ukishamlea vizuri hata mimi atanisalimia na hanijui. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi mmesikia wachumba wanapigana kabla hata hawajaoana. Sasa wakianza kutwangana ngumi kabla hawajaoana, watakapooana je, itakuwa nani yule anaitwa nani yule mwana masumbu yule Mandonga. Kwa nini? Upendo haupo na dira imepotea. Familia zetu nyingi zimekaa sio mkao mzuri. Tumesoma aya ya pili na waachia mjadala moyoni. Mimi sitamaliza yote, lakini tumeanza safari. Na sijasema mimi ni mtaalamu bingwa wa malezi ya watoto, afya yao na vijana, na huwezi ukawastadi watoto peke yao, ni mpaka wasome watoto na vijana ndio, lakini katika mazingira yao ambayo ni mama zao. Na naandika na vitabu kwa ajili ya akina mama. Wakina mama ni watu wa kuenziwa sana. Naomba wamama wote tusimame, wanawake wote wasimame. Maana nimesema wamama, kuna wengine hawatasimama wakifikiria wao sio wamama. Wanawake wote wasimame, hata wanafunzi. Naona wengine hawajasimama, sijui bado hawajagundua, au wenzetu wanaume hao. Yeah. Wakina mama wana thamani kubwa sana, kwa sababu wanaume hawaitwi jeshi kubwa hata siku moja, ila wanawake wanaitwa jeshi kubwa, na Mungu awabariki sana. Pige makofi kwa ajili yao. Thamani ya mama hata usipoijali ipo tu. Kwa hiyo wazee, tunaomba tufanye sawa sawa. Hebu wote tuseme tufanye sawa sawa. Alafu wote tuseme tuongeze thamani. Hayo maneno ya kufanya sawa sawa yako kule kwenye Joshua. Anasema ufanye sawa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hii kuongeza thamani iko kwenye talanta ambayo inakaribiana na rafiki yangu Falanta. Na huyu ukishindwa jina lake wewe unamuita Fanta. Ukishindwa zaidi unamuita Talanta. Yote sawa tu, lakini ni Falanta. Sasa vimeunganikwa huko pamoja. Mwingine alipewa 5, mwingine alipewa 2 na mwingine akapewa 1. Mwenye 5 akazalisha, zilikuwa 4.
Mwenye 4 akazalisha nyongeza, na mwenye 2 akazalisha zikazaa. Mmoja akaficha wapi? Chini. Hakuongeza thamani. Na mazungumzo yale sio ya leo. Naomba mkae wakina mama. Mtoto yoyote nikiwemo na mimi akiwa na umri wa miaka 2 anasema mama, mama, anaweza kufanya mambo yote. Lakini miaka 4, akifikisha miaka 8 anasema mama anajua mambo mengi, kwa sababu usalama wa mama, wa mtoto uko kwa mama. Lakini imani na hamasa ya mama kutengeneza malezi sawasawa na kuifanya familia itulie inatoka kwenye sapoti ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Na baba ni kiongozi wa familia. Ingawa jamii sasa ina watu wa aina zote. Kuna watu waliotelekeza majukumu yao, na au sisi hatuwezi kuwapa msamaha. Tunataka wakatekeleze maneno ya Mungu sawa sawa. Maana kuna kahukumu pale. Twende aya ya 3. Wote tuseme, sikia basi e Israeli. Sasa huyo Israeli, sisi hapa leo sisi ni Israeli mpya. Kwa hiyo maneno haya yanatuhusu kabisa. Na tena wewe bandika na jina lako kabisa hapo ili tuelewane. Twende tena. Sikia basi e Israeli. Tuongeze sauti. Ukaangalie kuzitenda upate kufanikiwa mpaka kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wako, Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijaayo maziwa na asali. Hayo maneno yote yanazunguka kwenye ndoa, hayo maneno yote yanazunguka kwenye malezi. Alafu haya mambo mengine yote yanakuja. Na tutatafuta wimbo mwingine tena tukitulia, akili ikitulia, kwa sababu tuna mambo mengi. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu na haya mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu. Mimi na ndugu yangu Faranta ni kama tuliutafuta kwanza ufalme wa Mungu, alafu haya mengine yote tumejaziwa. Mtupigie na makofi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na hatujamwacha Mungu na hatuna mpango. Labda Faranta nakosea. Yes, Mama Faranta, eti kuna jinsi tutakavyogeuka, tutakengeuka, tutakiuka. Na watoto wetu wote wanajua. Na huko waendako, hasa wakianza form 1 au wakianza form 4, wakianza form 5 au wakianza vyuo, hatunao tena. Ndio ile ya wote tuseme mtoto mleavyo samaki mkunje. Twende aya 4. Wote tuseme, sikia e Israeli, Bwana Mungu wako ndiye Bwana mmoja. Nawe mpende, aya 5, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa sauti, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Sijui mnanielewa? Haya maneno yanamaanisha kipaumbele ni kwenye ndoa, kipaumbele ni kwenye malezi. Aya 6, wote tuseme maneno haya. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Hebu shika kifua chako kwenye moyo hapo. Kama moyo wako uko kulia, shika huko. Sijui madaktari walikwambia. Kama moyo wako uko kushoto, shika kushoto. Utaimba kidogo. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni nimempata Yesu, moyoni. Asante. Kwa hiyo maneno haya yatakuwa katika moyo wako. Na huyo mkeo si unamuingiza kwenye moyo wako? Na huyo mmeo si unamuingiza kwenye moyo wako?
Au ananing'inia wapi wa kwako? Na akining'inia wapi wa kwako popote pale tutajua tu. Sababu siku hizi kuna na mental health. Niliwaambia wenzetu jana kwamba kuna dada mmoja ambaye hakupendwa na mume wake. Sawa sawa. Sasa Dar es Salaam kaenda mjini kule na gari. Kafika kule kwa stress walizonazo katika migogoro ya ndoa. Wakati wa kurudi kasahau kwamba kaenda na gari, kaliacha huko, kaitisha Bolt. Huyo karudi zake nyumbani. Sijui mnanielewa? Hiyo ni stress mbaya sana. Kafika nyumbani akakumbuka. Hivi atamwambia mume wake kwamba nimesahau gari mjini? Kwanza hawaongei. Hebu mwambie jirani yako, Mungu alisema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Alafu akasema kesha sana ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hatuombi na huenda hatulindi mioyo yetu, maana imani na upendo kwa Mungu ndio vinatupeleka kwenye kutekeleza neno la Mungu kwa kufanya ndoa iwe safi. Kwenye ndoa bwana, bibi na bwana wanapeana good time, hawapeani mashambulizi. Hicho sio chama cha upinzani na chama tawala, hapana. Hawa ni wamoja, hata maelezo yanajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeshindwa shindwa vile kwa sababu labda zisizozuilika, lakini kuna neno hukumu pale mwanzo. Wewe cheza cheza tu. Kwa hiyo vitakaa katika moyo wako. Huyo mtoto wa watu wewe ndio ulimchokoza kwanza. Kwanza hakuwa hata na mpango. Asingekufuata hata kukufuata. Kwanza alikuwa hakujui. Sasa umekuja huku umeshamgeuka sasa hata hamsalimiani, kulikoni? Na watoto je, itakuwaje? Ndio maana tunasema mlee mtoto katika njia impasayo. Aya 7 wote tusome. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Haya yanatuhusu wote, bwana harusi, bibi harusi, watoto wake na familia yote kwa ujumla. Kama tuko hivyo, mbona tutaenda vizuri sana. Aya 8, tuseme wote, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Aya 9, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya milango yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungumza habari ya upendo wa Mungu na tumezungumza kama ndio utangulizi wetu kwamba tutaweza kulea watoto vizuri. Toa sauti sasa. Usafi. Twende wote. Usafi ni account inayoanzishwa na wazazi na walezi. Haya ni mapya sasa. Mwenyekiti wangu mtayaingiza haya nayo. Wote tuseme ibada ya mtoto ni account wazazi wanaanzisha. Na watoto wakianzishiwa hizo account wanaendelea nazo mpaka hata wazazi wakifa wao wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka eh? Nauliza, naeleweka? Asante sana. Wote tuseme maombi ya mtoto ni akaunti inafunguliwa na wazazi na walezi. Bwana Yesu asifiwe. Wote tuseme utoaji wa mtoto na uimbaji wa mtoto, hizo ni akaunti zinafunguliwa na nani? Na wazazi na walezi. Wote tuseme maendeleo, kujikubali kwa mtoto ni akaunti zinazofunguliwa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwepo mtoto mmoja ambaye alikuwa anaiba sana.
Na alikuwa anaiba mashambani, anaiba mahindi, anajaza. Baba yao alikuwa ameshafariki. Akijaza anapeleka nyumbani kwa mama. Mama anapokea, anasema, mwanangu uishi milele. Anapika, anachoma na kadhalika. Ikafuata siku nyingine hivyo hivyo mpaka ikawa mazoea. Lakini wanakijiji wakashtuka, wakasema mbona tunaibiwa ibiwa? Hawa sio nyani. Maana nyani hawakati mahindi kwa visu kama anavyofanya huyu, anakuja huyu ni mtu kabisa. Kwa hiyo wakaweka mitego yao wanakijiji. Katika kuweka mitego yao, iko siku ilipofika akaingia kwenye mitego yao. Jamaa walikuwa wamepanga kumwadhibu. Ndio maana nimewaambieni hukumu pale. Baada ya kufika akajaza mahindi yake yote, wamemzunguka, wamemzingira. Ni hadithi lakini inatufundisha kuelewa. Wakamkata kichwa. Alafu wakajaza, wakaweka kichwa chake chini, alafu wakajaza mahindi juu na kisu chake pale pale. Wakapeleka kwa mama yake. Walivyofikisha kwa mama yake, wakaacha pale, alafu wakaondoka usiku wa saa 11, saa 10:30. Asubuhi alivyoamka kama kawaida yake, anapokea akakuta mzigo, akajua mwanangu leo labda ana mizigo miwili. Karudia mzigo mwingine. Akaingiza ile ndani, kuingiza ndani ndio kuchukua la kwanza, kutoa la pili, la tatu, akaona damu. Akasema labda mwanangu alijikata wakati alikuwa kwenye shughuli. Kaendelea, kaendelea, ghafla akaona kisu. Leo vipi? Na baadaye akaona kichwa. Alivyoona kichwa cha mwanae, unajua alichosema? Akasema nimeua. Sijui mnanielewa, si ndio? Kwa sababu hukumkataza, hukumkanya, hukumzuia, hukumuelekeza. Basi kaharibika. Yule mama alilia. Na wanakijiji wala hawakumjali. Na bahati mbaya na yeye mwenyewe hiyo hiyo siku alikufa. Kwa hiyo ukisikia sheria, amri na neno hukumu, unatakiwa kuwa mwangalifu sana. Sasa watu walioelewana katika ndoa wanafanya maombi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu walioelewana katika ndoa wanakula pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hata michezo wanaweza kufanya pamoja. Bwana na bibi wakaanza tena ile michezo ya zamani ile ya tiari bado. Na hata watoto tukiwa nao tangu utoto tunaanza kuwafundisha kupendana. Kwa sababu zoezi, mtoto ni bwana harusi mtarajiwa, saa yoyote atafikia umri wa kuoa. Na bibi harusi naye mtarajiwa ndio huyo huyo mtoto wa kike pale ndani. Na wakianza maisha tu kidogo pale mwanzoni tu tunawaambia nyimbo wakipelekwa shuleni, nampenda nampenda nani? Dada mmoja nani? Sijui amevaa nini na nini nani? Alafu anafika nimtaje nisimtaje, katoto kadogo. Alafu kanasema mtu wote wanapiga kelele mtaje, ili achague wakake, alafu na wao zamu yao ifike wachague wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine kanafuata na kingine kanafuata. Lakini michezo yote ya utoto ni pamoja na saka mke wangu, saka mke wangu, hapa hayupo, hapa hayupo, kaenda wapi, kaenda wapi, kaenda kusuka, kaenda kusuka, kachukua nini, kachukua nini, kachukua chanuo na mafuta. Upendo huu unakuja kupotea mahali fulani hapa, wanakosa mwendelezo wake, halafu inabaki sivyo. Ndio maana Selemani anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Na kupendana inawezekana, tena inawezekana kweli. Na wale ambao walikuwa na tifuana, maana kuna ndoa zingine ni za kina Asha Ngedere na Mwajuma Ndala Ndefu, na bwana harusi naye ni muhogo mchungu. Hapo panachimbika. Mwambie jirani yako Mungu atusaidie sana. Mwambie jirani yako Mungu atusaidie sana. Watoto ni wa thamani sana. Na mgogoro wao upo katika hali ya kwamba walivyopatikana tu nyinyi mnajua. Au wa kiume na au wa kike, yote ni mapenzi ya Mungu. Kuna wazazi wengine wanakosea mpaka unasikia anamwita mtoto kiroboto wewe. Mwingine anamwita wewe ngedere wewe.
Na kuna mmoja alimuita punda mtoto wake. Sasa mtoto naye shuleni kasoma, mtoto wa nyoka ni nyoka, shuleni kaambiwa hivyo. Sasa punda, mtoto wa punda naye lazima awe punda. Kwa hiyo akamjibu mama yake akamwambia, mama, kwa hiyo sasa mimi ni punda kadogo, small. Alafu wewe mama ni punda medium au large. Alafu baba ndio punda sasa extra large. Kwa hiyo mzee akawa ameingia sasa pale. Kuingia pale akakuta anaambiwa yeye baba ndio punda extra large. Akajua hawa wananisengenya na wanafikia wapi mpaka wamefika hapo. Mtoto akaanza kuchapwa. Baba alichapa viboko hapo. Baba, niache nikwambie kilichotokea. Akamsikiliza, ilikuwaje? Akasimulia. Kusimulia, fimbo zikahamia kwa mama. Hadithi inaishia hapo hapo. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ulimfundisha kuimba, ataendelea kuimba. Ulimfundisha kusamehe, ataendelea kusamehe, na aone na wewe unasamehe. Ulimfundisha kusoma Biblia, atasoma. Watoto wangu wale wako Falanta wako wapi? Hebu simameni. Watoto wa Falanta wapo au hawapo? Asante sana. Jana tulikubaliana tunasoma nini? Kitabu cha Methali, si ndio? Na ni sura ya kwanza. Mimi nilisoma, nyinyi mlisoma kweli? Semeni, au mlisahau, mlitingwa na shughuli za kidunia? Mlisoma? Tuwapigie makofi mengi mengi. Walikuwa pia wakisoma nyumbani kitabu cha Mambo ya Nyakati. Naomba tukae. Na hawa mimi ni automatic kwenye satellite kabisa, ni wanangu moja kwa moja. Nikutana nao mtaani huko kuna jambo haliendi sawa nawaambia. Nikikutana nao huko mtaani kuna jambo linaenda sawa nawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama lazima tupendeze. Yaani niliwaambia wenzenu jana, wakina mama lazima wajipambe, wapambike, wajikwatue, wakwatuke, na wajirembe, warembeke. Lakini mtu akikusifia umependeza, kama hawa rafiki zangu tuliosoma nao, wewe usiseme kawaida yangu. Hiyo ni jeuri. Wewe sema sifa na utukufu kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema moyoni akae Yesu ili malezi yaende sawa. Yesu akitawala ndoa zitanyooka. Yesu akitawala malezi yatanyooka. Yesu akitawala na masomo yatanyooka, na nidhamu ya watoto itakwenda sawa. Na somo la nidhamu ni pana kuliko mazungumzo. Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu, Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Watoto, Mungu awabariki, muendelee kuwapenda na kuwaheshimu wazazi. Vijana, muendelee kukua na kujua wajibu wenu na majukumu yenu na kukomaa vizuri. Wakina mama, msikate tamaa, muendelee kuvumilia kulea watoto sawa sawa. Baba zangu, ndugu zangu, kaka zangu na wengineo, tuendelee. Hii ndio somo limeanza hivyo. Na halafu mchungaji, sisi si hatutakata tamaa kuchochea karama za watu kuendelea kumtumikia Mungu. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu, tusimame. Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu Jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Endelea kusema nasi, tuelekeze kufanya ndoa vizuri na tuelekeze kufanya malezi sawasawa kwa mapenzi yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.